Mtoto wangu ana kiharusi cha miguu, ana mtindio wa ubongo, hawezi kutembea hata kidogo. Nilimpeleka kwa madaktari nchini Syria, mmojawapo aliniambia mtupe tu, achana naye mpaka atakapojifia mwenyewe. Tulipokuja Australia nilijisikia tofauti. Hali iliboreka 100%. Alikuwa anakaribia kufariki kabla hatujaondoka Lebanon. Watu walikuwa wakiniambia kama nitaenda katika nchi ya kigeni inabidi wasahau watoto wako. Unaweza kuwapoteza watoto wako, lakini siyo kweli. Wanawatunza watoto hapa zaidi ya wanavyowatunza katika nchi yangu. Wanawachukulia watoto kama kipaumbele na kuwatunza, na si kwamba wanawachukua. Kusema kwamba wanawachukua siyo kweli kabisa.
Kuna tofauti kubwa sana kati ya hapa na Iraq. Iraq hakuna matunzo na hakuna shule ya watoto wenye mtindio wa ubongo. Shule za kawaida hazipokei watoto wenye ulemavu. Tofauti ni kubwa hapa. Kuna uangalizi na kuna shule na hospitali maalum. Tofauti ni kubwa sana. Ilikuwa ni hatari Syria, vita, mlipuko, kiasi kwamba hatukuweza kuwapeleka shuleni.
Tulipompeleka hospitali, alikuwa amepoteza fahamu. Alikuwa anakaribia kufa. Kwa wiki mbili tulizidi kumuuliza daktari kilichokuwa kinaendelea, na walizidi kusema inabidi niwe mvumilivu. Ndani ya mwezi mmoja kulikuwa na tofauti kubwa. Uhai ulimrudia baada ya kuwa tumepoteza matumaini. Yusufu amenufaika sana na kwenda shule, naamini anaelewa zaidi. Siku za nyuma kidogo uwezo wa kuelewa mambo ulikuwa mdogo. Anazidi kuendelea vizuri tofauti na nyuma. Sasa anaendelea shule, anapata mazoezi ya viungo, anaweza kutumia mfumo wake wa kuhisia kutambua mambo. Anaweza kuelewa sasa. Huko nyuma asingeweza kuitika kama ukimuita, lakini sasa anaitika. Tunaona kwamba anaweza kuitika, anatoa mikono yake nje na anaweza kuisogeza. Bila shule asingeweza kuisogeza hata kidogo. Walimuwekea miguu ya bandia kumwezesha kutembea. Maendeleo aliyonaye huwezi kuamini. Nilikuwa nimezoea kumuona akisinzia masaa 20 kwa siku. Nilipomuona anasinzia leo, anafungua macho na kucheka. Anajisogeza sogeza kitandani mwake, uhai wake umemrudia.
Wanawajali watoto. Kuhusiana na madaktari na hospitali, hatuna shaka. Tuliwasajili katika shule maalum inayojihusisha zaidi na ugonjwa wa autism. Wanatujali na kutuhudumia. Tangu tulipofika hapa, kila kitu kiko sawa kwetu na watoto wetu. Shule inawahudumia watoto wetu ikiwa ni pamoja na kuwafundisha kitu kilicho sahihi, na inawajali kiasi kwamba wanajisikia hawana ulemavu au autism. Zaidi ya hapo, kuna usalama hapa. Hicho ndio kitu muhimu zaidi.
Kitu muhimu zaidi hapa ni kwamba watu hawana ubaguzi. Nina maana kwamba wakimwona mtoto wangu wanachukulia ulemavu wake kama kitu cha kawaida tu na wanatutendea kama kawaida.
Wanaipenda shule sana.
Wanafurahia kwenda shule. Wanapokuwa hawajaenda shule wanajisikia vibaya kubaki nyumbani. Wanapenda kwenda kila siku.
Ningependa kumshukuru mfanyakazi wetu wa ustawi na jamii ambaye ametufanyia mambo mengi na kwa watoto wetu. Nchi yangu Iraq ni moja ya nchi tajiri, lakini hawajali wala hakuna msaada wanaotoa na hakuna chochote cha kukufanya ujisikie binadamu. Tangu tulipowasili Australia, tunajihisi tunathamaniwa. Tunathamaniwa kama binadamu. Kwa sasa kila kitu kiko sawa sawa. Tunamshukuru Mungu tulikuja hapa. Kila kitu kiko sawa sawa.